DW. Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji ni Jacob Safari. Rais wa Urusi Vladimir Putin katika mazungumzo na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz asema Ukraine inatekeleza uhalifu wa kivita. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis asema vita nchini Ukraine ni matumizi mabaya ya madaraka. Na Umoja wa Ulaya wakanusha madai ya upendeleo kwa wakimbizi wa Ukraine. Habari kamili. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin leo amelalamikia mashambulizi yanayofanywa na Ukraine mashariki mwa nchi hiyo. Katika mazungumzo kwa njia ya simu na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, Putin kupitia taarifa iliyotolewa na ikulu ya Kremlin amesema makombora yaliyorushwa na Ukraine yamelenga maeneo ya makazi katika miji ya Donetsk na Makiivka na kusababisha mauaji ya watu kadhaa. Taarifa hiyo ya Kremlin imesema mataifa ya magharibi yamepuuza mashambulizi hayo ambayo imeyaita uhalifu wa kivita. Kwa upande wake, kansela Scholz amesisitizia usitishwaji wa mapigano haraka iwezekanavyo. Aidha, inaripotiwa kwamba Putin amemfahamisha Scholz kuhusiana na hatua zilizopigwa katika mazungumzo ya amani, ila akasema Ukraine ndiyo inayofanya mchakato huo kujikokota kutokana na mapendekezo mapya kila uchao yasiyoweza kutimizwa. Vatican. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis leo amevitaja vita vinavyoendelea nchini Ukraine kama matumizi mabaya ya madaraka yenye nia ya kutimiza malengo binafsi na kuwaweka katika hatari ya machafuko watu wasioweza kujitetea. Papa Francis amesema hayo katika mkutano wa kanisa Katoliki katika mji mkuu wa Slovakia, Bratislava, nchi mojawapo inayopakana na Ukraine ambayo imefungua milango yake kuwapokea wakimbizi. Kiongozi huyo wa kidini hajaitaja Urusi moja kwa moja katika kulaani vita hivyo, ila ametumia maneno kama uvamizi wa kivita usiokubalika ili kuelezea hoja yake. Urusi kwa upande wake imesema inachofanya Ukraine ni operesheni maalum ya kijeshi ambayo haina nia ya kuiteka nchi hiyo ila kuvunja nguvu ya jeshi ya jirani yake na kuondoa kile inachokiita unatsi mamboleo. Istanbul. Umoja wa Ulaya leo umesema hauna upendeleo wowote kwa wakimbizi wa Ukraine ikilinganishwa na wakimbizi kutoka Siria. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Istanbul, makamu wa rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Margaritis Schinas amesema hakuna tofauti yoyote katika sera ya wakimbizi ya Umoja wa Ulaya kwa msingi wa nchi wanakotokea wakimbizi.
The same way that any Syrian who flew out of war had the chance to apply to take asylum in Europe is exactly the same thing that's happening in Ukraine.
Jinsi tu Msiria yeyote aliyekimbia vita alivyokuwa na nafasi ya kuwasilisha ombi la kutafuta hifadhi Ulaya, ndivyo ilivyo kwa Ukraine.
The only difference being to your
Tofauti pekee iliyoko ni ya ukanda, ambapo Siria iko Mashariki ya Kati na Ukraine inapatikana na nchi tano mwanachama wa Umoja wa Ulaya.
the geographical specificity of Syria being Middle East and Ukraine bordering five member states of the European Union.
Hiyo ndiyo tofauti pekee.
That's the only difference.
Umoja wa Ulaya umelaumiwa kwa kuwapokea kwa mikono miwili wakimbizi kutoka Ukraine ikilinganishwa na wakimbizi wanaokimbia mapigano Mashariki ya Kati. Umoja huo umewapa wakimbizi wa Ukraine hadhi ya muda ya kulindwa ambayo inawapa haki ya kuishi, kupata huduma za matibabu na kuhudhuria shule na hata kufanya kazi. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Sofia. Wizara ya mambo ya nje ya Bulgaria imesema leo kuwa wanadiplomasia 10 wa Urusi hawatakikani tena nchini humo na kuwapa masaa 72 kuondoka kutokana na kile walichokisema ni shughuli zisizoendana na hadhi yao ya wanadiplomasia. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti yake, wizara hiyo ya mambo ya nje imesema Waziri Mkuu Kiril Petkov alishauriwa kuhusiana na ufukuzwaji wa wanadiplomasia hao na balozi wa Urusi nchini Bulgaria pia amefahamishwa. Hii ni mara ya pili kwa wanadiplomasia wa Urusi kuamriwa kuondoka Bulgaria. Mnamo Machi 2, nchi hiyo iliwafukuza wanadiplomasia wawili wa Urusi kutokana na madai ya kuhusika katika ujasusi.
Bulgaria imewarudisha nchini Urusi wanadiplomasia wengine 8 tangu Oktoba 2019 kutoka nchini humo. Bulgaria ilikuwa rafiki wa karibu wa Urusi katika vita baridi, ila kwa sasa ni mwanachama wa Umoja wa Ulaya na muungano wa kujihami wa NATO. Jerusalem. Israel leo imeitaka Marekani kutoliondoa kutoka kwenye orodha yake ya ugaidi jeshi la mapinduzi la Iran kama sehemu ya mkataba wa nyuklia uliofufuliwa. Katika taarifa ya pamoja, waziri mkuu wa Israel Naftali Bennett na waziri wa mambo ya kigeni Yair Lapid wamesema jeshi hilo la mapinduzi ni shirika la kigaidi ambalo limewaua maelfu ya watu wakiwemo wa Marekani. Taarifa hii inakuja baada ya Marekani na Iran hapo juzi kusema wanakaribia kurudisha mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015. Duru zilizo karibu na mazungumzo hayo ya nyuklia zinasema mojawapo ya mambo ambayo hayajakubaliwa ni matakwa ya Iran ya kutaka jeshi la mapinduzi kuondolewa kutoka kwenye orodha ya Marekani na ya magaidi. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ndiye aliyeliweka jeshi hilo kwenye orodha hiyo mnamo Aprili 2019, na huo ndio uliokuwa mwaka ambao Trump aliondoa Marekani kutoka kwenye mkataba huo wa nyuklia. Geneva. Msemaji wa shirika la afya duniani WHO amesema janga la virusi vya korona halijakwisha na safari bado ni ndefu kutokana na ongezeko la maambukizi katika takwimu zake za wiki hii. Akizungumza mjini Geneva, Margaret Harris amesema kwa sasa dunia iko katikati ya janga hilo. WHO imesema baada ya zaidi ya mwezi mmoja wa maambukizi kupungua, yameanza tena kuongezeka huku kukishuhudiwa maeneo kadhaa kufungwa barani ya Asia na mkoa wa Jilin nchini China ili kupambana na mlipuko huo. Shirika hilo la afya la Umoja wa Mataifa awali lilikuwa limesema awamu hatari ya janga huenda ikafikia mwisho mwaka huu, ile itategemea miongoni mwa mambo mengine na iwapo lengo lake la asilimia 70 ya watu katika kila nchi duniani watachanjwa litafikiwa kwa haraka. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Na msikilizaji, tulionao kwa sasa ni pamoja na Rais Joe Biden azungumza na mwenziwe wa China Xi Jinping, mjadala ukijikita katika vita vya Ukraine. Kesho itakuwa umetimia mwaka mmoja tangu rais wa Tanzania aingie madarakani. Vipi utendaji wa jeshi la polisi?
Ndani ya mwaka mmoja wa utendaji kazi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kumekuwa na mabadiliko makubwa ambayo hapo mwanzo hatukuweza kuyaona.
Na pamoja na kulegezwa kwa masharti ya kukabiliana na COVID, lakini wasiwasi kwa mataifa kadha bado upo.